Yes, karibu sana tuzungumze soka kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka na hapa tuzungumzie mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao umetamatika kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mchezo ambao uliwakutanisha mwenyeji Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao nyavu zimetikisika mara tatu, Simba akipata ushindi wa goli 2, Pamba goli 1 la kufutia machozi. Alama tatu zinaenda kule Lunyasi kwa wekundu wa Msimbazi, na komenti zimekuwa nyingi sana baada ya mchezo huo kutamatika kwa wadau wa soka, mashabiki wakizungumza, kila mmoja akizungumza kile ambacho amekiona katika dakika 90. Kilichonifanya niwashe mic ni comment ya shabiki wa Simba anaitwa Mchome Mapovu, amezungumza baada ya kutazama dakika 90 za pale CCM Kirumba Mwanza. Maoni yake akiona kwamba Simba kwenye huu mchezo kulikuwa na vitu ambavyo anaona haviko sawa na pengine labda wangedeserve kufungwa. Akizungumzia kwanza kwenye swala zima la mwamuzi, akisema kwamba aliwanyima penalty Pamba Jiji, lakini pia amezungumzia swala zima la nidhamu kwa wachezaji wa Simba, akisema kwamba huu ni mchezo wa pili tayari kadi mbili zimeshatoka nyekundu kwa Duchu, lakini pia Ibrahim Jabar, ikionekana kabisa nidhamu ya wachezaji wa Simba kwa upande wake anaona ipo chini. Sasa kuna maoni mengi ambayo ameyazungumza hapo na kuwekea video yake utazame. Mimi sina mengi ya kuzungumza, msikilize Mchome Mapovu alafu nipe komenti yako, lakini subscribe YouTube channel yetu kama bado huja subscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Unahitaji rangi bora kwa ajili ya gari yako, unahitaji rangi bora kwa ajili ya wateja wako, kazi yako ionekane poa, ionekane safi kabisa, fika pale KP Auto Color. Mwisho wa video hii nitakupa taarifa kamili ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo.
Guys, Pamba wamenyimwa penati halali, wamenyimwa. Mpira ukishikwa ndani ya boksi na mkono ambao hauko natural position, alafu mkono wako ukabadilisha uelekeo wa mpira, yaani kama mpira ulikuelekea golini, mkono wako ukazuia mpira usielekee golini, hiyo ni yellow card na clear penalty. Refa kawanyima Pamba clear penalty. It's not fair. Kuna VAR, kuna ile video supporter, ile football video supporter, lakini refa amegoma kwenda, ameenda anatoa maamuzi hayaeleweki. Mkono ulikuwa kwenye natural position, au ndio ile Baraka Mpenja anatuambia ameshika bahati mbaya. Ukimsikiza Baraka Mpenja anakwambia mchezaji ameshika bahati mbaya. Guys, kuna kushika bahati mbaya eh? Kwa hiyo ukitanua mikono, mpira ukigonga mkono umeshika bahati mbaya. It's not fair. Pamba leo amenyongwa na huyu refa huyu. Huyu refa huyu maamuzi yake. We angalia penati ya Pamba. Angalia penati ya Pamba. Mtu achezao kwenye boksi, mchezaji kaanguka chini, refa anachezesha zaidi ya dakika 2. Hadi anaitwa na VAR bana, kuna penati kule. Yaani huyu refa huyu, hapana. Pamba leo kiukweli mlideserve kushinda, nisema refa hakuwa upande wenu. Poleni sana. Hayo ndio matokeo ya mpira, hamna cha kufanya zaidi ya hicho. Refa amewa Ibrahim Jaba inabidi afungiwe mechi 5, 5 match. Hukumu ya straight red card ni mechi 3, lakini kumpiga mchezaji kiwiko kwa makusudi ni mechi 5. Nimeshashuhudia wachezaji kadha wa kadha wa ligi kuu ya NBC wakifungiwa mechi 5 na faini ya pesa isiyopungua milioni 1 2 inacheza hapo. Kwa hiyo Ibrahim Jaba atafungiwa mechi 5 na kamati. Unajijua mchezaji, wewe ni tegemezi, wewe ndo namba 8 uliyebakia, unaenda kumpiga mwenzako kipepsi cha makusudi. Hawa wachezaji wa Simba wanajeuri na inaonekana hii VAR, hii football video supporter itatuumiza sana, kwa sababu wachezaji wetu wana nidhamu mbovu. Inaonekana mwalimu wa nidhamu Simba na yeye hana nidhamu. Haiwezekani mechi 2 red card 2 na zote ni faulo hatarishi wachezaji wa Simba wanacheza. Kama leo Ibrahim Jaba Wewe Ibrahim Jaba, ulikuwa na sababu gani ya kumpiga mwenzako kiwiko? Ungemuua. Hii faulo ni ya mechi 5 na faini ya hela. Mimi ningekuwa kiongozi wa Simba, Mchome Mapovu, huyu mchezaji huyu na mkata mshahara miezi 6, kwa sababu tunaenda kwenye mchezo muhimu wa Singida, mchezo muhimu wa Singida, alafu wewe mchezaji unayafanya ulioyafanya, unatuhujumu au wewe umetumwa? Eti wewe mchezaji umetumwa? Sinakuuliza. Kivipi unafanya makosa ya hivyo kwenye mechi muhimu kama ya leo? Nikwambie ukweli, Simba tuangalie tunavyowalea hawa wachezaji. Tunawalea kwa misingi mibovu. Mechi mbili, red card mbili ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu wa klabu. Na wapia haki ya Mungu.
Huyo ni Mchome Mapovu, yeye amezungumza kwa upande wake, komenti yake ni hiyo, akiona kwamba Pamba walinyimwa penalty na mwamuzi, lakini komenti nyingine akisema kwamba nidhamu ya wachezaji wa Simba inaonekana iko chini kwa sababu huu ni mchezo wa pili na inaruhusu timu hiyo kupata kadi. Na mchezo wa kwanza alipewa Duchu ambapo walicheza dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo wa pili dhidi ya Pamba Jiji amepewa Ibrahim Jabbar kwa kosa ambalo amelifanya, pengine haikuonekana kwamba lilikuwa na ulazima yeye kufanya vile na timu ikiwa inaongoza. Hebu niachie komenti yako kwa kile ambacho amekizungumza Mchome Mapovu kwa nafasi yake. Na wewe subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. KP Auto Color wanakukaribisha sana. Unahitaji rangi aina mbalimbali za magari kama metallic, 2K, NC, Hardener, Standard, Putty, zote hizi unazipata kwa bei nafuu kabisa, bei affordable. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kukosea. KP Auto Color, tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.